Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Watu 53 waliojaribu mapinduzi ya tarehe 19 mwezi wa 5 2024 wafikishwa mahakamani katika gereza ya Ndolo huko jijini Kinshasa. Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda waendelea kula kichapo kikali kutoka kwa Fardc wazalendo maeneo ya Kanyabayonga na Fardc kudhibiti maeneo mengi ambayo zamani yalikuwa chini ya mikono ya Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda. Naam, karibu sana kwenye taarifa yetu ya asubuhi hii ya tarehe 9 mwezi wa 6 2024, na pia unaweza kupata matangazo haya kupitia Facebook ya BMS Info pamoja na YouTube ya BMS Info, na pia Baraka1 TV, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Kinshasa. Tarehe 19 mwezi wa 5 ambako watu wenye kushikilia silaha wasiopungua 53 walijaribu kuingia katika ikulu za rais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wakijaribu kufanya mapinduzi. Katika watu hao walikuwa wakiongozwa na aliyekuwa kiongozi wao ambaye ni marehemu kwa sasa Bwana Christian Malanga, na kuweza kushindwa katika jaribio lao la mapinduzi, waliweza kukamatwa na wengine kuuliwa. Na hii tarehe 7 mwezi wa 6 2024 wamefikishwa mahakamani huko ndani ya jela ya Ndolo jijini Kinshasa, na ambako malalamiko yao yaliweza kuwekwa hadharani ili yaweze kusikilizwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika vitu ambavyo wameweza kuwashtaki navyo vikiwa ni vitu takriban 7: kushikilia silaha kinyume cha utaratibu, kuunga mkono magaidi, mauaji, pia kufanya ugaidi na pia kujaribu kupindua serikali. Makosa yote hayo yameweza kuwekwa dhidi yao na hivyo kuwafanya wao kuwa washukiwa wakubwa, na kesi yao inapelekea kuweza wao kufungwa jela kifungo cha maisha ama hata wakapewa adhabu ya kunyongwa, ambayo hapa juzi juzi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kutoa adhabu hiyo ili kuweza kuwaua wote ambao walisaliti nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwemo wanajeshi na pia wote ambao wanahusika na vitendo vya kihalifu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Washukiwa hao ambao walikuwa wanaongozwa na Bwana Christian Malanga ambaye kwa bahati mbaya aliweza kufariki dunia punde tu baada ya mapinduzi yao kuweza kufeli, na hivyo jeshi la taifa kuwadhibiti na kuwaweka chini ya ulinzi. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mapinduzi hayo yalikuwa ni mchezo, na wengine wanasema kwamba walioandaa mapinduzi hao waliandaa kinyume na utaratibu na wala walikuwa hawajui nini ambacho wakaona kifanya, na wengine wanasema kwamba hayo yalikuwa ni mapinduzi ya kitoto. Itafahamika tu kwamba mapinduzi hayo yalianzia nyumbani kwa Bwana Vital Kamerhe ambaye kwa sasa ni spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wahalifu walijaribu kwenda kumkamata Bwana Kamerhe na hivyo kukutana na mtiti mkali wa walinzi walikuwa pale kwa Kamerhe na kurushana risasi, kitu ambacho kilipelekea walinzi wawili wa polisi kuweza kufariki na mmoja wa wahalifu hao pia kufariki, na baadaye wakarudi katika ikulu ya rais ambako walikwenda kujaribu pia na bahati mbaya wote wakajikuta wanadhibitiwa na jeshi la taifa na hivyo kuwekwa chini ya ulinzi, na wale ambao waliweka ugararizi wakashambuliwa kwa risasi na kupoteza maisha papo kwa papo, akiwemo pia kiongozi wao Bwana Christian Malanga. Mashtaka hayo ambayo yamesomwa hii tarehe 7 mwezi huu wa 6 2024 utakuwa ni mara yao ya kwanza kufikishwa mahakamani, Na watuhumiwa hao wameweza kujieleza na kesi hiyo kupelekwa mbele kidogo, tarehe ambayo itatajwa katika matangazo yetu ambayo tutaleta siku ambazo zinafuata hivi karibuni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa na kesi nyingi za uhalifu na hivyo kufanya katika mahakama za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana mahakama za kijeshi, kulundikana na kesi nyingi, na hivyo wengi ambao wako wanashtakiwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kesi yao huchukua muda mwingi kiasi kwamba watu wanaishia jela na wengine hata kesi yao kuto kusikilizwa. Lakini kesi hii ambayo ni kesi ya uhaini, kesi ya kujaribu kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itachukuliwa kwa uharaka na kwa wepesi zaidi, amesema kiongozi wa mahakama ya kijeshi katika gereza la Ndolo jijini Kinshasa. Na hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana. Baada ya taarifa hizo kutoka huko jijini Kinshasa, na moja kwa moja tujielekeze huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kuwazuia na kuwapiga waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda. Mpaka sasa ni wanajeshi wengi sana wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda ambao wanaendelea kupoteza maisha kutokana na vita ambavyo viko vinaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea kudhibiti maeneo kadha wa kadha ambayo hapo mwanzo yalikuwa yanashikiliwa na waasi wa M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo inaongozwa naye Bwana Corneille Nangaa. Katika mapambano ambayo yamefanyika hivi karibuni, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamejaribu kuwazuia na kuwarudisha nyuma na pia kugawanya kabisa mipango ya jeshi la Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda ambao walikuwa wanajaribu kuingia katika maeneo ya Kanyabayonga na hivyo kuangukia pua, kushindwa kusonga mbele, maana moto ambao walikutana nao ulikuwa ni mkubwa sana kwao, ambao walishindwa kufanikiwa kuingia katika maeneo ya Kanyabayonga. Na wakati huo huo, vijiji kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na waasi kwa sasa hivi viko mikononi mwa wazalendo pamoja na FARDC. Katika vijiji hivyo ni kijiji cha Chagala, Malianga, Ruzizi, Kitanda na kijiji cha Lusuli. Katika mstari wa mbele, Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda wanaonekana kabisa kupoteza mwelekeo baada ya matakwa yao ya kutaka kuingia katika kitongoji cha Kanyabayonga kushindikana na hivyo kujikuta kwamba wamegawanyika mara pili. Na katika mwanya huo huo jeshi la taifa pamoja na FARDC wameutumia pia kuweza kuwashambulia vikali, ambako mpaka sasa hivi tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 mapambano makali kati ya FARDC wakiwa pamoja na wazalendo hapo jana waliweza kudhibiti maeneo ya Lusoga, Ruzizi, Kitanda, Malianga pamoja na Chagala. Mapema Jumamosi hii mida ya saa 4 za mchana na mida za saa 9 za jioni, mapambano makali pia yaliendelea kati ya jeshi la taifa pamoja na RDF ya Rwanda na M23, huku jeshi la taifa wakiwa pamoja na wazalendo, na kitu ambacho kilifanya katika vijiji vya Mirangi na Bianderema pia kuwa katika mikono ya jeshi la taifa pamoja na FARDC kwa kuweza kuwapiga na kuwafukuza Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda ambao walikuwa tayari wameshikilia katika viwanja hivyo. Kitu kingine ambacho tunaweza kuhakikishia ni kwamba mpaka sasa jeshi la taifa pamoja na FARDC ndiyo wanadhibiti katika maeneo ya Kanyabayonga katika kilomita 12 na Bulindi, ambako waasi wa M23 na RDF ya Rwanda wanaonekana wakiwa katika vijiji hivyo Huku wakivizia vizia kwa mbali namna ya kuweza kushambuliana na jeshi la taifa pamoja na FARDC ili kuona namna gani wanaweza kurudi tena katika maeneo hayo, lakini moto wa FARDC umekuwa ni mgumu kwao na hivyo wao kushindwa kabisa kuendeleza harakati zao za mapambano. Hii ni Baraka1 TV. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV na asante pia kuendelea kutunga mkono, maana support yenu ni ya muhimu sana. Usikose kushare, kusubscribe na kulike pia na comment hii ili uwe kwanza kuwa unapata taarifa zetu, na pia unaweza ukapata taarifa zetu zingine kupitia BMS Info ambayo iko YouTube pamoja na Facebook. Usikose pia kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.